Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu wana Firdaus. Leo mashaallah tumetembelewa na Sheikh Yusuf Abdu kutoka nchini Mombasa.
Ahlan Kenya.
Sheikh Yusuf Abdu yeye ni mpenzi wa watu kwa maana mbili, kwamba watu wanampenda lakini na yeye anapenda watu, lakini isitoshe hapo ni mpenzi wa maendeleo na hasa maendeleo ya Kiislamu.
Alhamdulillah.
Katika mashekhe ambao tuliwaalika mwanzo mwanzo kabisa wakati jengo hili la wakfu linajengwa, ni mara ya tatu leo anafika hapa. Aliweza kufika mara ya kwanza jengo liko chini, akaja tena jengo liko na mchaka mchaka, anapishana na mafundi na matofali, lakini leo amestaajabu sana kuona hali ya jengo hili mpaka anajiuliza kwamba ndiyo pale pale au ni sehemu nyingine.
Mashallah.
Lakini kuna baadhi ya vitu ameviona akasema niliweka alama zangu ndio pale pale. Mashaallah, amefurahi sana. Hili ni jengo la wakfu ambalo limejengwa na kusimamiwa na taasisi ya Al-Firdaus Charitable Foundation, na Sheikh Yusuf ameliombea dua sana kipindi ambacho jengo hili linaendelea ujenzi wake, na alhamdulillah kwa dua zake na dua za mashekhe mbalimbali jengo hili limeweza kukamilika kwa 90%. Basi nisiwe mzungumzaji sana, nimkaribishe mgeni wetu, shekhe wetu, kipenzi chetu, naye aweze kutia neno kama ambavyo mwanzo alitia maneno mbalimbali katika kuwaomba watu wa kheri waweze kuchangia jengo hili, na naamini kutokana na kauli zake mbalimbali ambazo alitia hapo mwanzo, basi haiwezi kuwa hakuna mtu ambaye alichangia kwa sababu ya kauli ya Sheikh Yusuf. Tuna imani hiyo. Basi na leo pengine anaweza kutoa neno lolote ama kuwashukuru wale ambao wameweza kutoa chao kwa ajili ya Mola wao kusimamisha jengo hili la wakfu. Karibu Sheikh Yusuf.
Shukran, jazakallah khair. Wallahi, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Yani furaha yangu ni furaha ya kupitiliza, ya kupita kiasi.
Naam. Alhamdulillah.
Hasa kuwa ni mahali niliwahi kutembelea. Kama kawaida yangu, imekuwa ni kawaida nikija Dar es Salaam lazima niwatembelee ndugu zangu Al-Firdaus.
Naam, alhamdulillah.
Lakini eneo hili au jengo hili, hii itakuwa ni mara ya tatu.
Naam.
Na mara zote tatu nimekuwa na furaha tofauti.
Naam. Naam, mashallah.
Siku ya kwanza nilifurahi kwamba kuna mashruu ya Kiislamu hapa.
Naam.
Mara ya pili nilipokuja nilifurahi kuona mambo yanaendelea vizuri.
Naam, alhamdulillah.
Mara ya mwisho nimefurahi zaidi kuona mambo yamekamilika.
Alhamdulillah.
Hivyo tutatoa shukurani. Mimi nasema ni lazima tuwashukuru wale wote waliokuwa ni sababu ya hili jengo kufika hapa lilipofika ama kutimia.
Naam, sahih. Naam, naam.
Mungu awajaze kheri, na walichokitoa wakakione kesho, yauma la yanfa'u malun wala banun.
Amin, amin. Malun wala banun. Naam.
Lakini pia tuambiwa sisi hatufanani na Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana mfano na mtu yoyote.
Naam, sah. Naam, sahih.
Lakini kuna sifa za Mwenyezi Mungu, baadhi ya sifa za Mungu wanazo wanadamu.
Naam.
Mimi naweza kukuambia wewe ni mkarimu, na Mwenyezi Mungu ndiye mkarimu wa wote.
Naam. Zaidi, naam, sahih.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hushukuru kama sisi tunavyoambiwa tushukuru.
Naam. Naam, sah.
Lakini kuna sifa ya Mwenyezi Mungu anaposhukuriwa hukuongezea, la in shakartum la azidannakum.
Naam. La azidannakum. Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kila ukimshukuru kwa neema aliyokupa yeye hukuzidishia.
Naam, sah.
Nataka kuwaambia wale waliochangia, sisi tuwashukuru kwa kutoa kwenu, basi na wao wazidishe kutoa, kwa sababu tukipata na majengo mengine kama haya na mashruu yoyote ya kheri, tusiwe nyuma na tuwe na hii tabia kwamba kila tunaposhukuriwa, tunapowapeni zile appreciation zetu kwa mazuri mnaofanya, izidi kuwahamasisha kutaka kufanya na zaidi, kwa sababu bado yani jamii inahitaji, bado jamii inahitaji.
Naam. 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 Kabisa, naam. Na zaidi, naam. Naam, sah. Naam.
Hii ni nyumba ambayo ni wakfu, labda ya kuangalia wajane, mayatima, kulipia wanafunzi madarasa, maimamu wa msikiti.
Naam. Naam.
Lakini ile 1000 yako imeingia mahali, kwa sababu ikiwa ni 99 ile moja wako ndio ilikamilisha 100.
Naam. Shamia, naam, sahih.
Kwa hiyo mtu asidharau kile chake kichache, ukasema mimi 10,000 tu itasaidia nini? Hapana, 10,000 yako ndio itakwenda kukamilisha.
Naam. Naam, sahih.
Nani aliyedhania? Mimi ni mmoja ambaye sikudhania kama nitakuja kuona shekhe mwenye video achukua hizi mtaonyesha watu.
Naam, waone, naam, sahih.
Maana nataka watu waone. Lazima muweke short zile za kuonyesha watu Hapa mahali kweli maana yake sikuuliza kwa urongo, yani ndipo pale, yani maana yake imebadilika kabisa, mahali nzuri, unafurahi tena, inaonekana hamkufanya uchoyo kabisa, yani mumefanya kitu kizuri ambacho kitachukua muda mrefu na kitaleta natija kubwa.
Naam. Naam, sahihi. Naam. Naam, kabisa, naam. Alhamdulillah. Naam. Naam.
Mimi zaidi nawashukuru wale wote na nawashukuru nyinyi kama Al-Firdaus kwa kazi kubwa hii mnaofanya.
Naam.
Mwenyezi Mungu awalinde, awalinde, awaepushie hasad, macho mabaya, awabariki nyinyi na vizazi vyenu, muweze kuendelea kuwafanyia jamii mambo makubwa makubwa zaidi ya haya.
Naam. Amin, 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 amin. Naam, amin, amin.
Jazakumullah khairan.
Alhamdulillah. Basi Sheikh Yusuf katika pointi zake, katika maneno mengi aliyozungumza kwamba bado jamii inahitaji, na kadri ambavyo tunashukuru kwenu, basi na nyinyi mzidishe kutoa ili jamii tuweze kuifikia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hapa Sheikh Yusuf ameshukuru watoaji ambao mnatakiwa muzidishe katika kutoa, lakini pia amewashukuru viongozi wa Al-Firdaus ambao na sisi inabidi turudishe shukurani kwa kuendelea kusimamia mashuruu mbalimbali vizuri zaidi kuliko ambavyo tunasimamia hivi sasa.
Barakallah.
Shukran, barakallahu fik.
Ahsant. Jazakumullah khair.
Ahsan.